Bunge sana. Watu wakishikwa hapa, simu ya kwanza ni Babu Owino. Matanga ikiwa hapa, simu ya kwanza ni Babu Owino. Babu Owino, basari mtoto akifukuzwa kwa hii bunge, simu ya kwanza Babu Owino. Mtu akifungiwa nyumba kwa hii bunge, simu ya kwanza Babu Owino. Bibi ya mtu akizaa, simu ya kwanza Babu Owino.
Wewe bwana Ken ameongea, mmenyamaza.
Uongo ya mama yako.
Wacha hiyo nini.
Mr. Speaker, tabia mbaya, mtu akiongea, mwingine akiongea wala hawajibu.
Wewe order, order, order. Sawa, sio. Order, order. Tulia, tulia. Tulia. Ken na nani na Deno wameongea hapa, mjaongea kitu yote. Acha Nuru na Ken amesema hapa. Acha mtu auze mtu wake. Usiingilie mtu akiuza mtu wake. Nyamazeni hapa hivi.
Mr. Speaker, sisi hatujakataa Mama Kagure ako na foundation na pia Babu Owino ameachieve, ndiye amekuwa mbunge 10 years, amelelewa kwa familia ya umaskini, yeye pia anajaribu. Agnes Kagure amezaliwa pia kwa familia ya umaskini, but angalia alikutana na nani before akuwe mahali haka hapa. Agnes Kagure alikuwa PA wa George Saitoti for long, pesa ilikuwa inaingia. Mr. Speaker, tukianza kuuza manifesto ya watu, Agnes Kagure tunamhesabia mazuri yake, Babu Owino tunamhesabia pia mazuri yake. Tusikuja hapa kupima watu bangi kwa sababu Agnes Kagure amekupea t-shirt, umekuwa billboard unatembea nayo. Wakati shida inapatikana kwa hii bunge, nani anasimamanga hapa? Kwa hiyo game, sababu alituma pesa yake. Tulikuwa hapa na mchango ya hiyo timu. Babu alikuja hapa akatoa 60,000. Mbona hii hamjahesabu? Tuache upumbavu na hii akili ya wana hiyo. Na akili ni nywele. Kama una nywele ubandikwe nywele kwa kichwa. Mr. Speaker, mimi Mama Agnes Kagure nimekaa na yeye namjua. Pia Babu Owino nimekaa na yeye namjua. Hawa watu wote ni wana Nairobi. Watajifungia kwa rumu siku ingine election ikifika. Waelewane huko. Mwingine akuwe candidate ya mwingine, mwingine akuwe governor. Sisi hatutaki ubabe ya Nairobi. Tunataka ni nani anakuja kuongoza wana Nairobi, ang'arishe Nairobi. Babu Owino ako na skills ya kutosha, ako na akili. Na tukianza kuhesabu mambo ya Babu Owino, Mr. Speaker, hata wewe unajua kuna watu Babu Owino amepea hapa kazi wenyewe wakashindwa. Saa hii ndio wanalaumu Babu Owino. Babu Owino ni mbunge wa hapa na amejaribu pati yake kusaidia hii bunge. Tukuwe na shukurani na tukuwe na asante. Mbona watu wa vijana wetu wakishikwa mpigiangi Kagure, mnapigia babu simu na babu anashughulika on the spot, vijana wako nje. My friend, ndugu zangu, mimi nawaambia, na jana nilisema hapa, saa hii babu anachukiwa kwa sababu anapinga kusupport hii government. Hiyo tu ndio shida Babu Owino ako nayo. Lakini babu ile asubuhi, Mr. Speaker, babu ataamuka aseme two term. Hao watu wote wanampinga watasema babu ni msafa kama pamba. Tunawajua. Na wewe Babu Owino uko nje kwa sababu ya wananchi, au uko nje kwa sababu ya mtu individual. Na 2027 watu hawachagui mtu kwa sababu ya chama. Hatuchagui mtu kwa sababu ya chama. Umefanya nini wakati wananchi walikuwa wanaumia? Utaleta mabadiliko gani? Mambo ya political party tunaenda kuweka kando 2027. Babu, hata ukikuja na independent utakuwa governor ya Nairobi. Hii mambo ya kwanza kudanganya watu, ukiuliza mtu Mr. Speaker, kwa nini hautaki babu? Ati hakuna mjaulio brown. Hiyo ni akili gani ya umama hiyo ya utoto? Mama ya Babu Owino alikuwa na responsibility ya kuogesha Babu Owino mara 10 kwa wiki.
Mara 10 kwa siku. Wewe mama yako alikuosha mara moja kwa mwezi, utakuwaje mweupe? Surely unatarajia kuwa mweupe na umeogosha kwa wiki mara moja? Babu Owino is wise man. Babu Owino amekufa pia na baba tangu aingie hapa Embakasi hajawahi saliti baba. Wakati wa Uhuru alituzi Uhuru akawekwa ndani. Wakati maandamano hakuna constituency ilikuwa inachacha maandamano kama hii Embakasi. Maaskari walikuwa wanajaa kwa hii kiwanja kama siaka. Babu Owino akitoka Mombasa Kiladi Airport ndani. Nikisema Rais Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi personal, mimi niko na ambition zangu na pia mwingine ako na zake. Kuna mwingine anataka aongee ajulikane, ameongea Jacaranda. Mimi nataka niongee siku moja, Mr. Speaker, nikuwe kwa assembly ya Kakamega, nikuwe product ya hii bunge ya kwamba mtu wetu alienda kwa ballot akaanguka akapewa nominated MCA. Ni lazima liwe na liwalo, Mr. Speaker. Ile Kholera Ward siendi kuwa namba 2 pale, naenda kupiga mtu ngumi, takuwa MCA kwa hiyo nini.
Hapo mheshimiwa.
And Mr. Speaker, huyu ameleta mada mzuri, nikiguzia tu kidogo nitoke. Mada ameleta, je, hawa wanasiasa hizi vyama wakati zinakaa Karen, Runda, Lavington zina discuss venye watapeana certificate nominated. Sisi kama watu wa bunge vijana, ambaye vijana wengine wakapo wa one term kama mimi, kuna wa two term. Je, wewe watu wa two term wakikaa mahali wanakuita pia ukuwe kwa hiyo meza, ama unapiga tu hapa kelele na unakauka mdomo na watu wanagawana nyama huko? Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi table yoyote watakaa ikuwe wapi, lazima nikae kwa hiyo table, niseme yangu iko wapi. Nikianguka mtanipea nomination. Vyama ni mingi. Mimi nakasirikanga Mr. Speaker, mandugu zangu wengine wakikuja hapa wakisema ati bila ODM huwezi pita, bila ODM huwezi mahali popote. Mheshimiwa PK Salasya ilikuwa asimame na ODM akanyang'anywa. Ni mbunge ama si mbunge? Si ni mbunge? Wananchi wakishaamua ni Nuru Okanga, hata nikuje na chama imeandikwa Indukusi hapo juu, ama nikuje na chama imeandikwa ng'ombe, na wananchi wameamua hiyo ng'ombe watapigia ng'ombe ingie kwa assembly, na hiyo ndio kura inakuja. I raise my case, Mr. Speaker.